Majina yanaongea matukio. Hasa Waisraeli, mtoto alikuwa anapewa jina mara nyingi sana siku ya 8. Nimesema mara nyingi, siku ya 8. Na walikuwa wanafanya fanyaje? Walikuwa wakati siku ya 8 ndipo mtoto anatahiriwa. Kwa hiyo wakati anatahiriwa yule mtoto mdogo, kuna matukio ambayo anayafanya. Wakati ule wanamwangalia namna hii, wanajua atakuwa nani. Ndipo anasema huyu aitwe fulani. Mara nyingi sana. Ndio maana watoto wa Yakobo wote walikuwa wana majina yao kutokana na tabia zao. Mwishoni kabisa wanakuja kubadilika. Yakobo akaanza kuwabadilisha majina yao. Akasema Yuda, mwanangu Yuda ni simba. Mpaka kesho kabila la Yuda alama yao wanayotumia ni mnyama simba. Mpaka kesho. Anasema lakini Lawi, Lawi yeye ni kama ng'ombe au ni kama kondoo. Ndio maana Walawi wakaunganishwa katika masuala ya ibada. Mama yake Yabesi, wakati anamzaa Yabesi, maana ukiona mama ndiye anayetoa jina, jua baba ayo. Asema huyu ni machungu. Kwa kanazaliwa kanaitwa machungu, kanazaliwa kanaitwa machungu. Na wamama mlioko hapa, na wasihi kwa neema ya Mungu, chunga sana maneno unayomwongelesha mtoto akiwa mdogo, yanakaa. Ukiambia mjinga wewe, anasema kwa kweli mimi ni nani? Unaanza kumpa lebo, mjinga wewe. Mtu mmoja ambaye amenifuatilia sana sana sana, juzi alikuwa ananipa ushuhuda, anasema pastor, mtoto wangu alikuwa ni wa pili kutoka mwisho. Anasema lakini nikakumbuka ulivyokuwa unafundisha kwamba tumtie moyo mtoto kwa kumuongelesha. Anasema kila siku nikawa namwambia wewe ni wa pili kutoka juu. Anasema lakini mama, mbona mimi nilikuwa nasema kule kule sio kwako, kwako. Juzi amekuwa wa pili kutoka juu. Cha pili hiki nikwambie wewe mtu mzima sasa, hiki ni cha kwako. Watu watakuongelesha maneno mengi, watakuita majina mengi, watakupa lebo zote unazoweza kupewa. Zote. Watakupatia lebo, watakuita hivi, lakini nisikilize hii. Haziwezi kubadilisha mtazamo wako kama hutazikubali. Sawa sawa? Wengi wanaoshindwa ni wale ambao wamekubali lebo walizopewa. Wewe mlevi, wewe mjinga, wewe mvuta sigara, wewe mzinzi, wewe mwongo, wewe mbea. Na unayakubali hayo, yanaingia ndani. Yabesi akasema no, natokea familia ovyo. Hapa ninasema na watu ambao katika ukoo wenu ni walevi, na wewe umejikuta umeingia kwenye pombe. Hapa naongea na watu ambao unatokea ukoo ambao una malaana yamejaa humo. Maana hata hatujui kilichomuua baba yake Yabesi ni kitu gani. Huenda aliuawa na laana za ukoo. Na bahati mbaya sana leo hii wahubiri una waganga wa kienyeji, kuna saa wanafanana. Unasema wanafananaje? Anapokutana na mtu, badala ya kumuonyesha nguvu ya Mungu, anaweza kubadilisha historia, anamtisha. Ambia, wewe uko wenu kuna mzimu. Huu mzimu ni wa pombe. Na una nafuu, umewahi kuja mapema, ungekufa wewe. Na walipanga kukuua. Mwisho mtu anaogopa. Lakini napenda mtu anayesema hivi, ongea ukweli lakini bila kupoteza nguvu ya Mungu. Unanisikia vizuri hapa? Ni kweli mtu anakusimulia, sema mchungaji, babu alikufa kwa pombe, bibi alikufa kwa pombe, mdogo wangu amekufa kwa pombe, na mimi unavyoniona hapa mchungaji, na kunywa pombe mpaka zimeniharibu na kuonyesha mpaka na meno yametoka kabisa. Unamwambia ni kweli kwenu kuna hii kitu ya pombe, lakini na habari njema kwako. Tunaye Yesu anayeweza kuvunja mizizi ya ukoo na kuweka mzizi mpya. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi,